Pamoja na kuiga katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu akiwa ametengeneza bao nyingi, lakini pia akiwa mfungaji bora, Saido Ntibazonkiza hayupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Burundi chini ya kocha Etienne Ndayiragije, kocha ambaye anamfahamu na anafahamu anafanya nini katika timu ya Simba, maana sasa katika Afrika Mashariki soka letu liko juu, kwa sababu pia kuna wachezaji kutoka ligi hapa nyumbani Tanzania, kina Mvuyekure, kina Nahimana ametoka katika timu ya taifa. Yeye Saido hajaitwa na tathmini tu fupi ya kikosi cha Burundi nikiwa ni kutengeneza pia timu nyingine kujiandaa na maisha bila baadhi ya wachezaji wao muhimu ambao umri wao umesogea kweli kweli kama Saido Ntibazonkiza. Lakini kocha Etienne Ndayiragije ameweka wazi kwamba yeye Saido hajamuita kipindi hiki, lakini bado ni mchezaji ambaye anamuhitaji. Saido ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Alianza kuchezea timu ya taifa ya Burundi tangu vikosi vya vijana mpaka kwenda katika upande wa national team, na tunafahamu ni moja ya wachezaji ambao walienda barani Ulaya akiwa na umri mdogo kabisa. Saido tangu achezee timu ya Vitalo, baadaye akaenda katika nchi ya Uholanzi ambako alianza huko katika ligi ya Uholanzi katika kikosi cha NEC kuanzia chini ya miaka 21 mpaka akapanda kikosi cha wakubwa miaka 2005 mpaka 2006, na baadaye akasogea katika ligi mbalimbali ikiwemo Uturuki katika klabu ya Akhisar, na baadaye akaenda Ufaransa katika klabu ya Caen ambako alicheza kwa mafanikio makubwa, na baadaye kwenda Kiasar na kutua kwa wananchi Yanga, akapita Geita na kisha Simba. Ni mmoja wa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana katika soka la hapa nyumbani Tanzania.
Uwanja wetu wa Burundi bado hujakamilika, unafika kwenye hatua ya mwisho ila hujaruhusiwa na CAF. Kwa hiyo imetokea ujirani mwema tukazima Tanzania kama wajirani wetu wakaturuhusu, tunawashukuru kwa hilo. Kwa hiyo
Ngapi mtakuwa mtatumia hapa?
nadhani inaweza kuwa moja maybe mbili na ya ndani, lakini kwa sababu uwanja naona huko unafikia kwenye hatua za mwisho mwisho kuweka just the pitch na mengine wameshamalizia, so sijajua mafundi, lakini kwa kauli yao unaona kwa nadhani soon tu utaruhusiwa.
Pengine wangekuja wengi katika mchezo huu, hakuambiwa mapema hapo, ingekuwa mmeshaweka matangazo wangejua kwamba mechi ipo.
Yeah, ni kweli, ila najua Watanzania ni waungwana sana, hawahitaji kelele nyingi kuwaamsha kwa jambo la mpira, kwa sababu najua wanapenda mpira.
Container watu gani kutoka vilabu gani?
Timu ya taifa ina mchanganyiko, kuna wachezaji wa ndani, kuna wengine wachapa Tanzania, kuna Rwanda, kuna Ulaya, Waarabuni. Hiyo ni mchanganyiko, na kuna wengine kutoka Canada. Yeah, naweza kusema ni almost wanatokea pande zote za dunia.
Ni wachezaji gani kutoka katika ligi ya NBC?
Tuna Mvuyekure ambaye ni captain wa KMC, tuna Jonathan kipa wa Namungo, na tuna Justin na yeye ni kipa wa Coastal Union. Wote wapo kutokea kwenye ligi ya Tanzania. Yeah, ndio.
Kuitwa Saido Ntibazonkiza?
Hii tunaongelea timu ya taifa, tuongelee mtu binafsi, ni timu ya taifa. Ya walio yupo ni nchi, na yeye pia sio top scorer pekee, ni captain wa
I mean, yani katika wito hakuitwa katika timu hii.
hapana, kwa hii mechi hajajumuika, lakini kwa mbele yupo kwa sababu bado yuko kwenye kikosi cha timu. Yeah.
Sawa, nafasi yetu Afrika Mashariki unaona wapi kwenye AFCON hususan msimu huu mwaka 2019? Kama tulipambana sana Afrika Mashariki tukaenda, lakini katikati napo tukakaa kimya. Sasa hivi tena naona kama mmeamka. Unaona wapi nafasi yetu Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi?
Moja ya tatizo tunayo katika huu ukanda wetu, tuna tatizo la consistency. Tunaamka, tunalala, hatuna ule mwendelezo. Ndio changamoto mara nyingi kwa tunapata, na imani kuwa kuna wazoefu wengi wanaendelea kuliona hilo na watalifanyia kazi ili kuanzia hata nyinyi waandishi wa habari lazima muwe mnaamsha, mjue kama tunahitaji mwendelezo. Hakuna mechi iko hizi. Na ukija kuangalia mara nyingi timu zetu zikicheza mechi ambayo watu wengi wamesha lose hope, inaonekana kama hatuendelei, ndio huwa tunafanya vizuri. Ikitokea mechi hapa kabisa tunafika, tuko mlangoni, tuko vizuri, tunashinda, hapa tunapoteza.
Kwa sababu ile concentration inakuwa inabadilika kutokana na ile kukosa ile consistency. Inabidi tuwe professional, tuwe more consistent katika tunafanya, tuweke nguvu zile zile kwa mechi yote, kwa sababu mechi moja inafufua matumaini na mechi moja tena inakupoteza. Ndio mashindano.
Kwa sasa tufanye nini Afrika Mashariki kwa muono wako wewe unavyoona?
La kwanza ni hilo nimesema, kuwa consistent na inaomba kuwa professional. Nikisema kuwa professional ni kila mtu awekeze na mahali pake. Kama ni mwandishi, wekeza kwenye uandishi, kuwa positive, kusaidizana na yule aliyopo, makochi na wengine, kila mtu afanye kazi yake, aweke kabisa hiyo taaluma yake, atafute kujua kwenda zaidi, asilizike wala asifurahie kila anacho, na kuwa na ile moyo wa subira, kwa sababu wengi wanaamini kuwa ikitokea tatizo pale kukaa chini kusaidizana na watu, tungefanya hivi, mkae mtafute solution, inakuwa ni kubadilika, kubadilisha, aje huyu aje yule, fanya hivi fanya hivi, nakutana ile kazi haipati tena muendelezo. Ni kila siku tunaanza, muda wote tunaanza, tunaanza, hatukamilishi kile ambacho tumeanza. Yeah.
Sawa, haya majukumu ya kimataifa tuyaache kidogo. Kocha saizi huko kwa timu ya taifa sawa, lakini kipindi cha usajili kinakaribia Tanzania, lakini pia hata kwingine. Vipi, milango iko wazi kocha? Kuna vilabu hapa nyumbani saizi tangu umeondoka hapa Tanzania imekwenda katika fainali CAF Confederation, najua unafahamu, robo fainali imekwenda, timu yako ambao mpaka leo iko hoi taabani. Tuambie una mtazamo gani inakuja ofa kwako?
Kwa sasa nina mkataba na timu ya taifa, kwa hiyo focus yoyote iko kwenye timu ya taifa. Si nikikuwa niko under contract, nguvu yote na maelekeo yote, kila kitu nafikiria ni mkataba wangu wa timu ya taifa. Niko busy kwa sababu mkataba mwenyewe unanifanya kuwa busy zaidi. Kwa hiyo sina taarifa wala sina kufikiria tena kuwaza, sina hiyo, siwezi pata hiyo muda kwa sababu kazi ni kubwa, ni nyingi, inahitaji umakini, inahitaji muda mwingi. Kwa hiyo niko busy na timu ya taifa, sina kingine.
Watu wakiondosha pochi nene hapo kocha, hushawishiki?
Unasikia kama wakija sasa, hawajaja, niseme wakija na hawajaja. Na hata wakija ningesema mimi niko focus kwanza na timu ya taifa, afu mengine sijui wala sina taarifa na siwezi kufikiria jambo alipo. Yeah, sio vizuri.
Sawa. Lakini kwa katika ngazi ya vilabu Afrika Mashariki na nyumbani kwenu pia, unaona nini hapa baada ya msimu huu kushuhudia Young Africans kucheza fainali ya CAF Confederation?
Kila kitu kinawezekana. Usubutu, wamesubutu, wameonyesha kuwa wana uwezo wa kufika. Alafu na nikijaribu kuangalia sana kikosi ambacho kilifanya vizuri zaidi, kina wachezaji wengi wa ndani ambao walikuwa hapa, vijana tulimewaona wamecompete, wameonyesha kama wanaweza. Kwa hiyo ni message kwa wengine kuwa inawezekana. Kila kitu kinawezekana tukijituma, niliona upambanaji, nimeona watu kujitolea, ila hatuwezi kuacha kusemea na uwekezaji ambao ulitokea kwenye club, kwa sababu bila uwekezaji huwezi kufika mbali. Yeah.